Kwanza inatupa changamoto, ambao changamoto ipi? Funga mpinzani wako wewe, unaonyesha kule, huyu amenifunga. Amepiga ngumi. Kwa cha pili aje Bright ambaka kidevu tatu.
Cha kwanza Maki hoi, ulikuwa umekata tamaa kabisa.
Mimi? Eh? Kwa timu ipi? Timu gani kata tamaa?
Ukasema leo umeloa.
Geita Gold. Eh? Ah, nitake lazima. Siwezi, yani kwa Yanga hii kufichi ndugu mwandishi. Yani ya kaburini. Tamaa yangu mimi nitamaliza kwenye kaburi. Nimaliza ambapo nipo kwenye kimchezo. Hapana sikata tamaa. Niko kwenye morali ya mchezo. Uliniona tu kwa basi huwezi kujua labda nigusagusa kidogo kuna kitu gani ambacho alinibuguzi wao. Siwezi kukata tamaa na timu yangu nitaendelea kuwa naye. Na kwa sababu unajua mshabiki aina yote au mwanachama aina yote wa Dar es Salaam Africans, wa klabu ya Yanga, unapomwambia kwamba amekata tamaa, ni sasa umemvunjia heshima, ni sasa kama umemvua nguo zote au kaingia bafuni kashindwa kuoga. Hiyo ni jambo moja, achana nao na litoe kabisa usahihi wako. Mimi niko vizuri, niko salama, niko safi, usalimini. Mwenyezi Mungu ametupania mzuri na kuchukua pointi 3 na magoli 3.
Furahi kabisa.
Unauliza jibu swali. Umeniona?
Bwana Mike, nashukuru sana.
Asante.
Hongera kwa mchezo.
Asante sana.